Watu wa Pwani tumekubaliana? Tumeketi chini na hawa viongozi wenu, akiwemo Salim Mvurya wenu hapa, akiwemo Mheshimiwa Kingi, akiwemo Benjamin Tayari na wale wabunge wengine wa Kwale hii, kina Mwashetani na kina ndugu yetu ambaye amechaguliwa juzi wa Msambweni, hawa wote Faisal na wengine na Bwana Tandaza. Tumeketi chini tukakubaliana hivi ya kwamba tukienda mbele tutaweka pesa hazina maalum ya kununua ardhi ya wale absentee landlords ambao wako na mashamba makubwa. Tutatumia pesa ya serikali, tutaweka hazina maalum ili hizo ardhi ambazo wenyewe wamehamia ng'ambo tuzinunue na tuwapatie nyinyi watu wa pwani. Watu wa pwani wawache kukaa kama maskota katika nchi yao. Tumekubaliana ndugu zangu watu wa Kwale? Tumekubaliana. Tumeketi chini na hawa viongozi na tumeongea ana kwa ana, kwa sababu tunataka kuunda serikali ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida na lugha ya mpwani, na tuweke mambo ya maslahi ya kila Mkenya katikati ya mipango ya serikali yetu tukienda mbele. Jambo la pili, tumekubaliana ya kwamba kazi ni kazi. Tumeweka pesa ya kutosha katika biashara ya watu wa chini. Tumesema hivi, wale wamekuwa na madharau na kiburi siku nyingi, tunasema ya kwamba hata kazi ya mama mboga ni kazi, hata kazi ya bodaboda ni kazi. Safari hii tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya mtu mdogo, ili mtu hapa Kwale, nataka mnisikize vizuri, huyu Benjamin Tayari saa hizi ako na pesa 120 million ya mambo ya mashule na mambo ya basari. Ni kweli ama si kweli? Lakini mwaka ujao, mbali na 120 million ya basari na mambo ya CDF, tutaweka pesa ingine milioni 150 ya kusaidia wafanyabiashara hapa Kinango, ndio kila mtu biashara yake iinuke na ipanuke, ndio tuweze kuondoa umaskini kutoka mashinani katika ile mpango yetu ya bottom up. Nyinyi mnanielewa? Kinango mnanielewa? Jambo la tatu tumesema tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo na ufugaji. Tunataka kila mkulima na kila mfugaji tutumie kilimo na ufugaji kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Wewe kama ni mkulima, tumesema tutapunguza gharama ya mbegu, tutapunguza gharama ya mbolea. Saa hii mbolea ni shilingi 600, tumesema shilingi 6,000 kwa gunia ya kilo 50. Tumesema tutapunguza from 6,000 mpaka shilingi 2,500. Ndio tuhakikishe ya kwamba tunaongeza mazao ya wakulima. Na wewe mfugaji, tuhakikishe ya kwamba kuna chakula ya kutosha na tuwe na feedlot na tuwasaidie wafugaji ili ufugaji iweke pesa kwa mifuko ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Tunaelewana watu wa Kwale? Na jambo la nne tumesema kila mmoja wetu kabla ya Disemba mwaka huu utakuwa na bima ya afya ya NHIF. Tunajua kwa sasa wale wenye mapato ya chini mnalipa shilingi 500 kwa mwezi. Lakini kwa sababu mapato ya mama mboga, bodaboda na hao watu wa chini iko chini zaidi, tutapunguza kutoka shilingi 500 iende chini, na wale ambao hawana uwezo kabisa wa kulipa tutawalipia kama serikali ya Kenya, ndio kila Mkenya aweze kwenda hospitalini akatibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote, kwa sababu tunatafuta Kenya ya usawa. Kwale jameni, mnanielewa? Mnanielewa Kwale? Ndio mimi nimekuja hapa na hawa ndugu zangu, tuwaulize kwa heshima kubwa, tuungane ili tuweze kuunda hiyo serikali tarehe 9 mwezi wa 8. Watu wa Kwale mko tayari ama hamko tayari? Kwale mko tayari ama mko tayari? Mumeamua ama bado? Mumeamua ni Kenya kwanza? Mumeamua tutatembea pamoja? Mimi niko na maswali mawili kwenu. Mtanisaidia kujibu? Maswali ngapi? Mbili. Swali ya kwanza, Mumesema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu na tupange kilimo, tubadilishe uchumi. Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mkono. Very good. Swali ya pili, swali ya pili. Hii uchumi tumekuwa tukipanga na juu, wale wanajulikana, kampuni kubwa, lakini leo tumesema mnataka tuendelee kupanga na juu, mngojee huku chini, amjui itafika lini, ama mnasema tupindue tuanze na chini? Tuendelee kupanga na juu? Mko tayari kungojea? Tuanze na chini ndio tupande na kila mtu. Tuanze hapa chini kwa mama mboga na boda boda na mkulima wa chini na yule ambaye hana kazi, ndio tupande pamoja. Tuanze chini, bottom, alafu tuende up, bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up. Mimi niko na swali moja ya mwisho, swali moja peke yake ya mwisho, alafu niwachane na nyinyi. Mtanisaidia kujibu? Vigurungani, mtanisaidia kujibu? Sasa si mnajua mimi nashindana na ule mzee wa kitendawili, si ndio? Sasa niwaulize, hiyo mashindano kwa maoni yenu ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Na si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya? Ni kweli ama si kweli? Mimi nikiwa naibu wa rais, hii barabara kutoka Samburu si inapita hapa kwenu? Si imeenda mpaka Kinango? Si ile ya kutoka Loma mpaka Kiranza imejengwa? Si ile ya kutoka Kanana kwenda mpaka Shimoni imejengwa? Si ile ya kutoka Milalani kwenda Mivumoni imejengwa? Sitima, si mulikuwa na stima watu 15,000? Si saa hii watu wenye stima ni watu 90,000? Si hamukukuwa na college hata moja? Si tumejenga college hapa kwenu? Tumejenga kule Matuga, si tumejenga kule Vanga? Sasa niwaulize, si equipment mlikuwa mnaenda Mombasa na Nairobi? Si tumeweka equipment kwa hospitali yenu ya Msambweni ya ICU tukifanya kazi na Mvurya? Sasa niwaulize, yule mtu wa kitendawili, kwa sababu hata yeye alikuwa prime minister, kazi yake hapa Kwale iko wapi? Kazi yake Kwale iko wapi? Amefanya kazi gani Kwale? Kuna barabara yote amejenga hapa Kwale? Kuna stima mwenye amefanya chochote hapa Kwale? Alijenga shule yote hapa Kwale? Hata sadaka alikuja nayo kanisani hapa Kwale? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Kwale, lazima tuambiane ukweli, si ndio? Ama namna gani? Si mliniambia nyinyi ndio kusema, si nyinyi ndio kuamua? Sasa kura yenu ni ya ule jamaa wa kitendawili hana kazi, ama ni ya huyu hasla ambaye kazi yake mnaona? Eh? Nini nawauliza, kura yenu ni ya nani? Ni ya kitendawili ama hasla? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla. Na mimi nataka niwaulize swali tu, kwa sababu si tunaelewana. Sasa niwaulize, hawa majamaa wanatusukumia huyu mtu ya kitendawili. Kwani huyu mtu ya kitendawili ni mtu mgeni kwetu? Si tunamjua? Ama nyinyi watu wa Vigurungani hamjui? Si tunamjua? Kwani ni mtalii ametutembelea hadi tunaonyeshwa? Ama ni malaika ameshuka? Si tunamjua? Si ni ule jamaa wa nusu mkeka na nusu mkate? Si ni ule jamaa ambaye ikipigwa kura anakataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule jamaa wa kujiapisha? Si ni ule jamaa ako na shida na sadaka kanisani? Yule wa TV Mtiala la Naria. Huyo mkipima anaweza kupanga mambo ya Kenya hii mpaka hao watoto wakapata ajira? Tuambiane ukweli. Tuambiane ukweli. Na mimi nawauliza, hajapanga miaka hii yote, hajapanga. Saa hii miaka ndio hiyo inafika 80. Sasa kama hajapanga siku ile yote, miaka ikifika 80 ndio ataanza kujua kupanga? Eh? Si tumsaidie. Mimi naona huyu mzee atembee tu aende nyumbani. Nyinyi mnasemaje watu wa Vigurungani? Atembee? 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 Lakini mimi naona akitembea hawezi fika.
Mimi nataka niwaombe tumuweke kwa wheelbarrow. Ama naona tumuweke kwa wheelbarrow, ama mnasemaje? Ndio tusukume express mpaka Bondo apumzike. Ama mnasemaje Kwale? Tumekubaliana? Tunatembea pamoja. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu ya kwamba tutembee hii safari pamoja. Tunaelewana? Na hii kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 ndio tutamaliza nayo utapeli na ukora na udanganyifu wa siasa. Si ni kweli? Wale wote ambao wamezoea kutapeli watu wengine, mwaka yao ya siku ya kiyama ni tarehe 9 mwezi wa 8. Hii mnanisikia? Wale wote wamezoea kutapeli watu. Si huyu jamaa walikuwa na watu wa NASA, akatapeli NASA, NASA ikapotea. Akatutembelea huko kwa Jubilee, Jubilee ndio hiyo imesambaratika. Ameenda huko kwa sijui Azimio, hata Kalonzo saa hii amechanganyikiwa, ako nyumbani anachunga ng'ombe. Sasa ni balaa hii, si balaa jameni? Nikuulize wewe mtu ya Vigurungani, kama jamaa anaweza kutapeli viongozi wenzake, wewe mtu ya Vigurungani utapona kweli na huyo mtu? Si wewe utamalizika? Ama tunasemaje watu wa Vigurungani? Sasa niwaulize, mumesema hatuachani na Achani? Sijasikia vizuri. Ati mumesema hatuachani na Achani? Hatuachani na Ruto? Hatuachani na Tayari? Hatuachani na Yama? Hebu nione wale wanasema mama Achani anatosha, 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 anatosha. Wapi wale wanasema Benjamin Tayari anatosha? Nione kwa mkono. Wapi yule anasema Yama anatosha? Huyu Anthony kwa mkono. Huyu Benja anatosha jameni? Ni kweli huyu Benja amehangaika na mimi siku nyingi. Mimi nimekuja na yeye hapa siku nyingi. Sisi zote tuko pamoja, sisi ni timu moja, sio? Harambee! Harambee! Nikisema UDA mnasema Kenya Kwanza. UDA! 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 Kenya Kwanza! Kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Mnataka pesa mfukoni, sio? Na huyu mama wetu wa kaunti anatosha ama hatoshi? Tutatembea pamoja. Mimi nawashukuru sana, mumetupatia jeshi, team kubwa. Tunaelewana? Na mimi nataka niwaambie hivi, tutatembea pamoja, tutafika pamoja na mambo yataenda sawa sawa. Na mimi nataka niwashukuru wale wote ambao tumeungana na kushirikiana ili tuweze kutembea pamoja tukienda mbele. Sawa sawa. Wacha nichukue nafasi hii sasa nimkaribishe ndugu yetu Governor Salim Mvurya ndio aweze kukaribisha mwenzetu Mheshimiwa Amason Jeffah Kingi. Wapi nduru ya Salim Mvurya jameni? Tumekubaliana watu wa Vigurungani? Kabisa. Tumekubaliana. Asanteni sana, nawapenda na nawatakia baraka ya Mungu. Thank you. Kuna nini?